Karibuni tena kwenye channel yetu ya KingoFarm. Jamani wana KingoFarm, kuna mashine hii inayopita hapo inauzwa, mashine kwa ajili ya kuchanganya na kutengeneza chakula kiweze kutoka kizuri. Hii mashine ni kubwa sana, ina uwezo wa kuchukua mpaka tani 2. Kwa wale ambao wanataka kufanya biashara ya chakula cha kuku, jamani, kwenye kuku sio lazima uuze kuku, sio lazima uuze sijui vifaranga, sijui kitu gani, unaweza ukawa unauza chakula cha kuku. Kwa hiyo kama una ujuzi wa kutengeneza chakula cha kuku, basi unaweza ukainunua hiyo mashine. Hii mashine itakufaa kwenye kutengeneza chakula kizuri cha kuku. Inauzwa shilingi milioni 8. Ipo Pwani Bagamoyo. Kama unahitaji, chukua namba kwenye video na utupigie. Wadau wetu wa KingoFarm, leo tumewaletea mada nyingine nzuri inayoenda kukupa ufahamu, lakini pia inayoenda kukusaidia wewe kwenye ufugaji wako wa kuku, mada inayohusiana na ugonjwa wa kipindupindu kwa kuku. Ugonjwa huu wa kipindupindu, nadhani watu wengi tumekuwa hatuna ufahamu zaidi kuhusu ugonjwa wa kipindupindu. Sasa leo hii tutaangalia dalili, tutaangalia namna ambavyo unaweza ukawatibia dawa ya dukani, lakini pia kama ni dawa za asili, tutaangalia namna ambavyo unaenea. Ugonjwa huu wa kipindupindu kwanza kabisa ni ugonjwa ambao huwa unasambaa kwa kasi sana. Ni ugonjwa ambao yani huwa unaenea kwa kasi sana kama yalivyo mafua, tofauti na typhoid. Ugonjwa wa typhoid huwa unaenda taratibu sana, lakini ugonjwa huu wa kipindupindu huwa unaenda haraka sana. Yani kuku unakuta kama leo walikuwa nao wawili, kesho watatu, baadaye unakuta wengi sana wameshaupata ule ugonjwa huwa unaenea kwa kasi sana. Ugonjwa huu huwa unaenezwa na nzi pamoja na ule utitiri mwekundu na panya. Hawa ndo wanaoeneza sana huu ugonjwa. Lakini huu ugonjwa sababu au chanzo huwa kinakuwa ni maji machafu pamoja na chakula kikiwa kina uchafu. Kama maji yatakuwa na bakteria au chakula kina bakteria, halafu maeneo hayo yakawa yana hawa wadudu nzi, wale utitiri wekundu pamoja na hawa panya, itakuwa ni rahisi sana kuku kuupata huu ugonjwa kwa sababu hawa wadudu wenyewe wanaeneza vizuri kabisa huu ugonjwa. Kwa hiyo ni muhimu sana ukazingatia vitu kama hivyo kwenye banda lako. Zingatia kusiwe kuna nzi sana, wale utitiri wekundu, ila utitiri wote kwa ujumla hawatakiwi kwenye banda la kuku. Unaweza ukawaangamiza kwa dawa mbalimbali, kama dawa ziko nyingi, kuna dawa nyingi sana sana. Lakini pia hakikisha banda lako halina panya, angamiza panya bandani kwako. Sasa tukija kwenye upande wa dalili, dalili za zinazoweza kukufanya utambue kama kuku wako wana ugonjwa wa kipindupindu. Dalili ya kwanza, kuku huwa wanakufa ghafla. Yaani unakuta kuku alikuwa mzima lakini amekufa ghafla. Yule kuku aliyekufa ukimwangalia utaona mdomoni kwake kuna ute mzito, anakuwa na ute mzito kama kamasi vile, anakuwa kama ana kamasi mdomoni. Ile huwa inakuwa ni dalili pia ya kipindupindu. Lakini pia hawa kuku huwa wanakuwa wanasinzia sinzia, anasinzia, anakosa hamu ya kula, hachangamki. Na dalili nyingine ambayo pia inaweza ikakuongoza wewe kwenye kujua kama kuku wangu tayari wameshaingiliwa na kipindupindu ni kwenye rangi ya kinyesi. Kinyesi chao huwa kinakuwa kina rangi ya kijani iliyopauka. Achana na ile kijani iliyokolea, ile ni kideri. Sasa hapa kwenye kipindupindu tunaona kuna kijani iliyopauka pamoja na njano, imechanganyikana na njano. Kuna kijani imepauka imechanganyikana na njano, wakati mwingine ni kijani iliyopauka halafu kama ina nyeupe fulani, kama ina nyeupe pembeni kama chokaa. Wakati mwingine unakuta ni kuku anajisaidia kinyesi, yani chote kimekuwa kimechanganyikana, yani kama kuna njano, kama kuna nyeupe, yani ukiangalia haukielewi, kuna njano, kuna ile rangi ya chokaa kidogo, kuna kijani kwa mbali, basi ujue hicho ni kipindupindu. Lakini pia dalili nyingine ambayo utaigundua hii ni kama kuku wanataga, kwa sababu ugonjwa mara nyingi hauwakumbi sana wale vifaranga wadogo, ni kwa vifaranga ambao wana zaidi ya mwezi mmoja na nusu. Kuku wakubwa ndio wanapata sana huu ugonjwa wa kipindupindu, japokuwa hata hawa wadogo wanaweza kupata kama utaweka hayo mazingira katika hali hiyo ambayo nimeitaja. Lakini ya sasa huwa unawapata kuku wenye umri wa kuanzia mwezi mmoja na nusu na kuendelea. Kwa hiyo kwa wale kuku ambao wanataga, utaona utagaji wao umepungua. Huu utagaji huwa unapungua sana sana sana. Ukiona kuku wako utagaji umepungua, pia chunguza, huenda wakawa wana huu ugonjwa wa kipindupindu cha kuku. Lakini pia dalili nyingine utakuta kwenye upanga ule wa kuku unakuwa una rangi kama ya blue, halafu pia unakuwa kama umevimba, wakati mwingine kama umevimba, wakati mwingine una rangi kama ya blue. Hizo zote zinakuwa ni dalili za huu ugonjwa wa kipindupindu. Na huu ugonjwa wa kipindupindu kwa wale watu ambao huwa wanafuga kuku pamoja na bata huwa unatokea sana. Na huu ugonjwa kwa bata huwa unaua bata sana, bata na bata mzinga. Ukiwa unafuga kuku, bata, sijui hawa bata mzinga, unatakiwa kuwa makini sana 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 na huu ugonjwa wa kipindupindu cha kuku. Na kitu ambacho ningeweza kukushauri, kama wewe unafuga kuku kwa kuchanganya labda kuku na bata, au kama unafuga tu bata.
Peke yake au kuku peke yake. Weka tahadhari ya kuwakinga kuku wako na huu ugonjwa wa kipindupindu. Wakinge kwa kusafisha mazingira, kuwapa chakula kisafi, kuzuia nzi au titiri wekundu, sijui panya, lakini pia wape kinga za asili za kipindupindu. Huu ugonjwa jamani, ukiingia huwa kunakuwa kuna vifo vingi sana. Kama ni kuku wanakufa sana, lakini kama ni bata ndo wanakufa zaidi. Yaani bata wanakufa zaidi. Hata kama ulikuwa una bata 10, 20, wanaweza wakafa wote kwa siku moja wakiwa na huu ugonjwa wa kipindupindu. Huu ndio ugonjwa ambao unawasumbua sana bata ukilinganisha na ugonjwa wa typhoid. Bata anaweza akakaa na ugonjwa wa typhoid kwa muda mrefu asidhurike wala asionyeshe dalili yoyote. Lakini bata akipata huu ugonjwa wa kipindupindu cha kuku, hiki kipindupindu, huwa anakufa ghafla, anakufa haraka sana. Sasa kabla hatujamalizia kwenye kipengele cha tiba mbalimbali za asili na za dukani, niwakumbushe tu sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp ambapo unalipia ada ya shilingi 5,000 tu ndipo tuweze kukuunganisha na darasa. Utapewa darasa kwa muda wa miezi 2, utajifunza namna ya kuhudumia kuku kuanzia yule kifaranga mdogo kabisa alipotoka kutotolewa, anatakiwa alelewe katika mazingira gani, apewe chakula gani, apewe chanjo gani, kila kitu kuhusiana na ufugaji utakipata kwenye hili kundi la WhatsApp. Hili linatoa darasa la namna ambavyo wewe kama wewe unatakiwa kuwahudumia kuku wako. Gharama yake ni 5,000 tu kwa muda wa miezi 2, lakini pia tuna vitabu viwili. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha tiba za asili za kuku. Kitabu hiki kina tiba zote za asili za kuku, kinga zote za asili za kuku pamoja na vitamin mbalimbali za asili za kuku. Hivi vitu vya asili ni vile vitu ambavyo unaweza ukavitengeneza wewe mwenyewe kutoka kwenye mazingira yako ya kawaida bila kutumia gharama yoyote. Kitabu hiki kitakupunguzia gharama ya kununua madawa ya dukani kwa 100%, lakini pia kitawafanya kuku wako waweze kuwa na kinga nzuri, hawasumbuliwi na magonjwa na utafuga kwa raha sana ukipata hiki kitabu, kwa sababu utakuwa na uwezo mkubwa wa kuandaa, kutengeneza, kuwapa na wakawa na afya bora kabisa. Kitabu kingine ni kitabu cha Safari ya Ufugaji. Kitabu hiki kina miongozo yote ya kumfuga kuku, namna ya kumhudumia kuanzia siku ya kwanza mpaka anakuwa kuku mkubwa. Kwa wale ambao wana changamoto ya kuchanganya chakula, kuku wako hawatagi vizuri, kuku wako wanadumaa, kuku wako unataka wawe na uzito, kitabu hiki cha Safari ya Ufugaji kitakufaa kwa sababu kina formula zote za kutengeneza chakula cha kuku na wakawa vizuri kabisa, wakakupa matokeo mazuri. Formula zimezingatia malighafi zinazopatikana kwa bei nafuu kabisa mahali popote ulipo. Pia formula zetu zina vitu vingi vya asili. Hautatumia gharama nyingi kutengeneza kwa sababu vitu vingi ni vya asili, lakini hata vitu ambavyo utavinunua pia sio vitu vyenye gharama kubwa, ni formula simple sana. Pia tuna formula ya jogoo, formula ya kumnenepesha jogoo. Hii imejitenga, iko peke yake kabisa, ni formula tu. Hii formula jamani ni nzuri kama unataka uwauze kuku wako haraka haraka wapate uzito mkubwa, au kama una kuku waliodumaa. Hii formula ni maalum kwa jogoo na wale kuku ambao wamedumaa ili waweze kupata uzito. Jamani, hii formula ni 5,000 tu. Ukilipia 5,000 unatumiwa formula, unatengeneza vizuri chakula kwa gharama ndogo kabisa kwa sababu imesheheni vitu vya asili na unawapa kuku wako ndani ya mwezi mmoja, unaona matokeo ni makubwa sana. Hivi vitabu ni soft copy, kila kitabu ni shilingi 10,000. Safari ya Ufugaji 10,000, tiba za asili 10,000. Ukihitaji hizi huduma kama vitabu pamoja na hii formula, unatumiwa kwa njia ya WhatsApp au kama una email utatumiwa kwenye email yako. Kama una uhitaji wa hizi huduma zetu, chukua namba kwenye video na utupigie au ututumie ujumbe. Sasa nikimalizia na kwenye kipengele cha tiba. Kipengele cha tiba, tukianza na tiba za dukani. Tiba za dukani ambazo zinafanya vizuri kabisa kwenye huu ugonjwa wa kipindupindu kwa kuku pamoja na bata ni tiba zote ambazo zina sulfa. Tiba ambazo zina sulfa ndani yake. Ukienda kununua dawa au antibiotic ambayo itakuwa ina sulfa ndani yake, basi ujue ina uwezo mkubwa wa kutibu hiki kipindupindu. Hizo tiba unaweza ukawa huzijui, ni kama ESB3, kuna COXB3, FB3, Agrocox. Tiba zote ambazo ukienda kununua dawa ukakuta ina sulfa, basi jua hiyo ina uwezo wa kutibu huu ugonjwa. Lakini ukija kwenye kinga pamoja na tiba za asili za huu ugonjwa wa kipindupindu, utatumia majani mbalimbali kama majani ya mpapai. Ukitumia majani ya mpapai, ukitumia majani ya mronge, kuna mpapai, kuna mronge, mparachichi. Haya yote majani huwa yanafanya vizuri sana kwenye kutibu kipindupindu. Lakini pia na mpera, majani ya mpera yanatibu vizuri kabisa kipindupindu. Kuna majani ya mkorosho, mkorosho nao unatibu vizuri kabisa kipindupindu. Lakini pia kitu kingine unaweza ukatumia vitu kama vitunguu saumu. Vitunguu saumu na vitunguu maji vina uwezo mkubwa wa kutibu kipindupindu. Sasa hizi tiba zina namna ambavyo unaweza ukazichanganya, unaweza ukarudi kwenye video za nyuma ukaona namna ya kuchanganya hivi vitu, ukachanganya na kuku wako wakapona kabisa. Lakini pia ukiwa na kitabu chetu cha tiba za asili za kuku, yote haya utayaona maelekezo yote, namna ya kuchanganya, namna ya kuwapa na kuku wako watapona ndani ya siku 3 tu.
Kama utakuwa una uhitaji na hiki kitabu, chukua namba kwenye video na tukuuzie. Ni shilingi 10,000. Utakutana na tiba nyingi ikiwemo na hiyo tiba na kinga ya huu ugonjwa wa kipindupindu. Asanteni sana, tunawapenda na Mungu awabariki. Niwakumbushe kama unahitaji vifaranga uko Tanga pamoja na Njombe au uko jirani na maeneo hayo, chukua namba kwenye video na unitafute.